Na ripoti kutokea visiwani Zanzibar, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema soko la utalii wa halal linakuwa kwa kiasi kikubwa, ambapo linatarajiwa kuongeza mapato ya kimataifa kutoka dola bilioni 245 mwaka 2022 hadi kufikia dola bilioni 324 ifikapo mwaka 2030. Waziri Soraga ameeleza hayo wakati akitangaza kufanyika kwa maonyesho ya utalii wa halal Zanzibar ifikapo Oktoba 13 mwaka huu.
Soko la utalii wa halal linakuwa kwa kasi kubwa sana duniani, Zanzibar ikiwa ni visiwa vinavyotegemea kipato chake kikubwa kupitia sekta ya utalii. Serikali imeona kuna haja ya kukuza na kutambua rasmi utalii wa aina hii kwa kuwa kuna fursa nyingi zinazopatikana katika utalii wa halal. Soko hilo duniani linatabiriwa kuwa na mapato ya kimataifa yanayotarajiwa kuongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 245.78 kwa mwaka 2022 hadi kufikia dola bilioni 324.96 ifikapo mwaka 2030. Ukuaji huu mkubwa unaonyesha umuhimu wa Zanzibar kujitayarisha ili kunufaika na soko hilo. Utalii wa halal ni moja ya maeneo ya vipaumbele vya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutanua wigo mzima wa sekta ya utalii pamoja na kuitangaza Zanzibar. Hivyo, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inatekeleza azma ya kutangaza vipaumbele hivyo ili kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia kwa kuwa na utalii huo wa halal ambacho sio kitu kigeni hapa nchini kwa mazingira ya Zanzibar. Maonyesho haya ya kipekee yamegawanyika katika maeneo mawili makuu. Moja itakuwa ni maonyesho na mbili itakuwa ni warsha. Maonyesho yamelenga kuwakutanisha wanunuzi, wauzaji, watoa huduma kwenye sekta hii pamoja na wadau muhimu wa utalii wa halal. Maonyesho haya yamewaalika washiriki 30 waliobobea katika utalii wa halal ndani na nje ya nchi.
Kwa takwimu ambazo zilitoka mwaka huu, wanaangalia kwanza, wamesema bara la Asia ndilo ambalo linaongoza kwa asilimia 31 kwa watalii ambao wanaotaka product hii wanakwenda kutalii huko. Bara ambalo linaongoza baada ya Asia ni bara la Afrika kwa asilimia 21. Halafu kuna kuja bara la Ulaya. Sasa ukirudi kwa upande wa Afrika Mashariki, sina takwimu halisi za nchi za Afrika Mashariki, lakini ukiangalia kwa ujumla wake tunaona kuwa Afrika Mashariki na hata Kusini bado hatujalikamata soko hili ukilinganisha na Afrika ya Kaskazini, kina Egypt na kadhalika. Na hapo ndo tunaona sasa kuna fursa ya kama Zanzibar kujitangaza rasmi kuwa.
Tumetoa timu kamili. Timu yetu ambayo tumeitoa iko Masjidi Nur hapa Daraja Bovu hapa, na tumeshiriki katika vikao mbalimbali vinavyohusiana na utalii aina hii ambao sisi tunaoita ni utalii wa Kiislamu. Sisi moja kwa moja katika ofisi ya Mufti tunaamini ni hivyo, lakini kwa ujumla yake ni unaitwa ni halal. Kwa hivyo niseme kwamba tumejiridhisha, na kama ilivyo kawaida ya jambo linakuwa lina mazuri yake na mapungufu yake. Hii ni sura ambayo inapatikana katika kila jambo. Lakini tukirudi kwenye swali kwamba tumejipanga kuelekea kwenye ile misingi sahihi ya utalii aina hii.